Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru Mungu mwema. Ninakushukuru sana Baba ambaye umetupa mwisho mzuri wa mwaka 2022. Mbele yetu tunauona mwaka 2023 na sisi tuko tayari Bwana kwenda kukutumikia wewe. Hivyo mimi pamoja na watoto wako hawa tunanyenyekea chini ya kiti chako cha rehema tukisema asante kwa neema hii ya kipekee ambayo Bwana umetupa. Tuko tayari Baba kwenda kukutumikia. Hivyo ninaomba rehema zako, ninaomba fadhili zako Bwana ziwe juu yetu. Tufunike na mkono wako wa neema Bwana, katika jina la Yesu. Baba yetu, tunakushukuru mno. Baba, tunaomba uturehemu kwa uovu wetu, makosa yetu na dhambi zetu ambazo tumekutenda mwaka 2022. Na ninakusihi sana Bwana wangu na Mungu wangu, ututakase kwa damu yako katika roho, nafsi na miili yetu. Yatosha siku kwa maovu yake, yatosha mwaka 2022 kwa maovu yake. Sasa tuko tayari Mungu kwenda kulitumikia kusudi lako mwakani. Tusaidie, tuwezeshe katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, kwa moyo wa dhati kabisa ninaomba nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametembea nasi katika mwaka wa 2022. Namshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu kwa ajili yako wewe tuliambatana mwaka huu mzima katika kumtumikia Mungu, na kushukuru kwa maombi yako, na kushukuru kwa sadaka zako, na kushukuru kwa yote ambayo tumeungana pamoja katika kuitenda kazi ya Mungu mwaka 2022. Moyo wangu una utayari mkubwa kumtumikia Mungu mwaka 2023. Moyo wangu haujachoka. Moyo wangu haujakata tamaa. Moyo wangu haujazimia. Moyo wangu haukubali kurudi nyuma. Moyo wangu unatamani kusonga mbele, na nina shauku ya kusonga mbele pamoja na wewe. Kwa hiyo hebu Mungu atusaidie tukapate kusonga mbele pamoja. Lakini jioni ya leo ninataka tukaitumia nafasi hii nzuri, tukajidhabihu, tukajiweke wakfu kumtumikia Mungu mwakani. Zaburi ya 118 mstari wa 23 mpaka wa 29, Biblia inasema, kuanzia mstari wa 20 inasema, lango hili ni la Bwana, wenye haki ndio watakaoliingia. Nitakushukuru kwa maana umenijibu, nawe umekuwa wokovu wangu. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tutashangilia na kuifurahia. Ee Bwana utuokoe, twakusihi. Ee Bwana utufanikishe, twakusihi. Na abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana. Amebarikiwa toka nyumbani mwa Bwana. Bwana ndiye aliye Mungu, naye ndiye aliyetupa nuru. Fungeni dhabihu kwa kamba pembeni mwa madhabahu. Ndiwe Mungu wangu, nami nitakushukuru. Ndiwe Mungu wangu, nami nitakutukuza. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mpendwa mwana wa Mungu, nadhani tunaweza tukawa na wakati mzuri wa kumshukuru Mungu kwa maana Mungu ametukuzwa maishani mwetu katika mwaka huu. Tunaweza tukawa na nafasi nzuri ya kumshukuru Mungu kwa maana amekuwa mwema katika mwaka 2022. Na kwa mantiki hii nataka tuitumie nafasi ya jioni ya leo tukaweze kuweka agano la kumtumikia Mungu. Wale ambao tumekuwa tukiambatana pamoja katika kumtumikia Mungu wanafahamu hii imekuwa ni desturi yetu mwaka kwa mwaka. Tumekuwa tukiweka agano la kumtumikia Mungu. Leo pia tutaweka agano. Tutaweka agano la kumtumikia Mungu mwakani. Lakini pia ninataka niseme ufunuo huu. Kuanzia kesho tarehe 1 mpaka tarehe 12 tutaenda kuwa na maombi maalum ya siku 12. Sijasema ya kufunga, kwa sababu watu wengine wakisikia tu maombi ya kufunga vidonda vinapanda juu. Lakini tutaenda kuwa na maombi ya kawaida kabisa kumsihi Mungu kwa siku 12. Hizi siku 12 zitawakilisha miezi 12 ya mwaka 2023. Pata nafasi ya kuomba. Kila mwezi tutauombea mambo maalum.
Mimi nitakupa ufunuo kidogo tu na wewe utatumia nafasi hiyo kuomba zaidi. Lakini tutakuwa na maombi maalum kila mwezi kwa siku moja. Kesho tarehe 1 tutaanza kuombea Januari, tarehe 2 tutaombea Februari, tarehe 3 tutaombea Machi, hivyo hivyo mpaka siku ya 12 tutaombea mwezi wa 12. Unataka Mungu akafanye nini kwenye miezi ya 12? Tutaenda kutembea katika maombi hayo kwa siku 12 kuanzia kesho. Pata nafasi ya kuomba wewe binafsi, pata nafasi ya kuomba, lakini pia hakikisha kwenye siku hizi 12 unaliombea agano la kumtumikia Mungu. Hakikisha unaliombea hili. Hakikisha unaliombea hili mpendwa mwana wa Mungu. Hakikisha unaliombea, usifanye makosa kuliombea, kuacha kuliombea agano lako. Ombea agano lako la kumtumikia Mungu. Leo ninataka tukaweke agano la kumtumikia Mungu katika mwaka wa 2023. Mungu ni Mungu ambaye miaka yote huwa anatembea nasi kwa agano. Ukumbuke agano kuu ambalo Mungu aliweka nasi pale msalabani. Akasema ni ile Mathayo 26 kuanzia mstari ule wa 26, Biblia inasema Bwana Yesu alipokuwa kila sikukuu ile ya mwisho, alipokuwa akifanya kile tunachoita meza Bwana, Biblia inasema nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitoa kikombe akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Sikiliza mpendwa, hili ndilo agano kuu ambalo Mungu aliweka na sisi pale msalabani, alivyomwaga damu yake. Inaitwa ni damu ya agano jipya, inaitwa ni damu ya agano ambayo ilimwagika kwa ajili ya watu wengi kwa ondoleo la dhambi. Damu hii inatenda kazi pia katika mwaka 2023. Hili ndilo agano kuu ambalo Mungu aliagana na sisi. Sisi tutaenda kuweka agano ya kwamba tunataka twende tukamtumikie Mungu mwaka 2023. Nitakuongoza katika agano hili, na wewe kwa nafasi yako utaenda kutamka maneno yako binafsi ya namna ambavyo unataka kuweka agano la kumtumikia Mungu. Kuna faida katika kuweka agano la kumtumikia Mungu. Nadhani nitaelezea katika maombi haya siku 12, nitaeleza kwa upana. Ukijisikia kufunga funga, lakini sijasema kwamba ni maombi ya kufunga, na kama utaweza kufunga basi itakuwa ni jambo jema. Lakini tutakuwa na maombi ya siku 12 ambayo kila siku itakuwa ina represent mwezi katika mwaka 2023. Sasa nataka tukaweke agano la kumtumikia Mungu mwaka 2023, na mimi nitakuongoza kwa maneno haya. Kwanza kabisa, si vyema tukaweza kuweka agano na Mungu wakati hatujaweza kutengeneza mahusiano yetu na Mungu. Na mimi ningependa twende tukaomba rehema mbele za Mungu kwa maeneo yoyote ambayo hatukuweza kumtumikia Mungu kwa uaminifu katika mwaka 2022. Hebu sema, e Bwana Yesu, ninaomba unirehemu, mimi ni mwenye dhambi. Nikisema ya kwamba sina dhambi, najidanganya mwenyewe, wala kweli yako haimo ndani mwangu. Ninaomba Bwana unirehemu katika jina la Yesu, kwa uovu wangu, makosa yangu na dhambi zangu. Ninaomba Bwana unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, katika jina la Yesu, amen. Sasa tutaenda kuweka agano mbele za Mungu. Hebu sema, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako nikijiweka wakfu kukutumikia wewe mwaka 2023. Ninajiweka wakfu, ninaweka agano la kukutumikia wewe katika jina la Yesu. E Bwana Yesu, ninajiweka wakfu kuitenda kazi yako katika mwaka mzima kwa kadiri ya neema yako utakavyoniongoza. E Bwana Yesu, ninajiweka wakfu mwaka 2023 kuutafuta uso wako. Neno lako linasema tukutake Bwana na nguvu zako, tena tuutafute uso wako siku zote za maisha yetu katika mwaka 2023. E Bwana Yesu, ninakuahidi nitautafuta uso wako katika mwaka 2023. E Bwana Yesu, ninajiweka wakfu kulitumikia kusudi lako katika mwaka 2023. Roho Mtakatifu niongoze, nahitaji neema yako, kuyajua mapenzi yako, kulijua kusudi lako katika jina la Yesu. E Bwana Yesu, ninajiweka wakfu mwaka 2023 kuihubiri injili yako.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kama ulivyoniagiza nienende ulimwenguni mote nikaihubiri Injili kwa watu wote. Niko tayari, ninakuahidi Mungu, kwa nguvu zangu zote, kwa roho yangu yote, kwa nafsi yangu yote, kwa moyo wangu wote, najiweka wakfu kuihubiri Injili. Kwa fedha na mali zangu nitaihubiri Injili. Kwa muda wangu wote nitaenda kuihubiri Injili katika mwaka 2023. Katika jina la Yesu najiweka wakfu we Bwana, nikisema amen. Penda Bwana Mungu, acha nimshukuru Mungu. Baba, ninakushukuru. Tumeweka agano la kukutumikia we Mungu mwaka 2023. Baba yangu, ninaomba neema yako. Roho Mtakatifu, ninaomba neema yako. Ninataka nikakutumikie mimi pamoja na watoto wako hawa ambao umenipa. Basi Bwana, nenda pamoja nasi. Tutumie upendavyo. Tusikizishe sauti yako upendavyo. Katika jina la Yesu. Amen. Penda Bwana Mungu, unaweza sasa ukaenda beyond hiki na ukatamka kila ambacho unatamani kwenda kumtumikia Mungu katika mwaka 2023. Mimi ni mtumwa wa Kristo usiyekuwa na faida, Shigeru 0758443873. Mungu aliye hai akubariki.